Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kushukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia nishukuru sana na kuwapongeza wakuu wa mihimili yetu ya dola, Mheshimiwa Rais, Spika wa Bunge letu, lakini pia Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa ajili ya kusimamia misingi ya demokrasia, haki na utawala bora. Niwapongeze sana waheshimiwa wenyeviti wa kamati, waheshimiwa mawaziri, lakini waheshimiwa wabunge wote kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Mheshimiwa, kwa muda huu pia nitumie kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge ambao wamepata fursa kuchangia hoja, kujibu au kuongelea maeneo ambayo yamefanyiwa wasilisho na waziri wetu wa Katiba na Sheria ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na Mheshimiwa Naibu Waziri na watendaji ndani ya wizara. Zipo hoja kadhaa ambazo zimeibuliwa katika michango hiyo, zikiwemo sheria zetu kupitwa na wakati. Katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba tu kuwaomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote na watumiaji wote wa sheria, kwa sasa sheria zote ambazo tungependa zitumike ni zile zilizokwisha kufanyiwa urekebu na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na kuingizwa kwenye tovuti ya Office of the Attorney General Management of Information System, ambako ukiingia tu unafikia kile kikoa cha Online Law Catalog. Sheria hizi tumeendelea kuzitangaza kadri tunavyofanya urekebu, na itakapofika mwezi wa 6 mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa tu kutoa taarifa kwamba serikali yetu tutatoa toleo la sheria zilizorekebiwa la mwaka 2023 ambako sheria zote kuu 446 zitakuwepo. Na ni tendo la kuipongeza serikali yetu kwa sababu toleo hili linakuja baada ya miaka 20 kupita. Toleo la mwisho la urekebu tulilonalo ni la 2002, na tena ambalo serikali yetu ilipata ufadhili wa FilmUp. Kwa hiyo ningependa kuipongeza sana Wizara ya Katiba na Sheria na serikali yetu kwa ujumla na bunge hili kwa kuidhinisha fedha ambazo zimewezesha kazi hiyo kubwa sana kufanyika. Na kazi kubwa sasa ambayo tunaendelea nayo pamoja na kukamilisha urekebu ni ile ya kufanya tafasiri ya sheria kuu pamoja na sheria ndogo. Tayari tumekwisha kuvuka 50% na katika zile sheria ndogo 29,700 tayari sheria ndogo 211 nazo tumesharekebu. Kwa hiyo fedha iliyoombwa na Mheshimiwa Waziri wetu ni pamoja na mambo mengine itasukuma sana kufanya hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine vile vile tunashukuru sana maelekezo ya kiti kwa maana ya Mheshimiwa Spika ambayo yameendana sanjari sana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, na nina kila sababu ya kumpongeza. Matumizi ya Law Reform Commission, tume yetu ya kurekebisha sheria. Kwa sasa serikali imekwisha kuamua kwamba tume hii itimize wajibu wake wa msingi wa kufanya utafiti kabla sheria hazijaletwa humu. Natambua kila mbunge akisimama anasema bunge liletewe sheria. Kwa hiyo kuletewa kwa sheria nyingi tunazotamani ziletwe humu iendane na uwezeshaji mkubwa ambao tunatamani sana ufanyike kwenye tume yetu ili iweze kutuhakikishia inafanya utafiti kwa kushirikiana na wadau wote na kutuwezesha katika hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Masare, nikuhakikishie tu kwamba kwa sheria zile zilizokwisha rekebiwa, kufanyiwa urekebu, makosa yale ya ukinzani yamekwisha kufanyiwa kazi, lakini pia nikuhakikishie kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na serikali, sheria zote zitakazofanyiwa utafiti Zitaendelea kutokuwa na makosa mengi sana ya kiufundi au ya kiuchapishaji. Kuna hoja pia imewasilishwa kuhusu wananchi ambao wanashinda kesi lakini wanakuwa hawajapata haki yao. Mheshimiwa Mpina ameongelea hili, lakini ningependa tu kueleza kwamba kwa sheria zetu zinazoongoza mienendo ya madai ni Civil Procedure Act, ambako order 21 inaongelea habari ya execution, lakini kwa sheria za jinai, sheria ya Criminal Procedure Act kifungu cha 353 kinaongelea namna ya kurejeshwa kwa mali iliyokamatwa kwa mtu aliyekwisha kushinda kesi mpaka hatua ya mwisho. Sasa baada ya kumaliza nafuu zilizo kwenye sheria, kwa mfano kifungu cha 353, basi yule aliyeshinda na kama hajapata haki yake, kuna namna ya kuwajibisha watu wanaotatiza haki ya kufanyika kwa mujibu wa sheria, na kama ilivyochangiwa vizuri sana na Mheshimiwa Tadayo wakati anatoa mchango wake hapa. Kwa hiyo labda kwa sababu tuna dhamana ya kuwajibika kwa mujibu wa kazi tulizokwisha kupewa, nafikiri Mheshimiwa Mpina nitaomba kuendelea kati ya Wizara ya Katiba na Sheria na taasisi zetu kuona kikwazo ni kipi. Kama ni upungufu wa legal aid kwa wale wanaohusika, basi ninaamini wajibu wetu ni kukwamua na kuhakikisha kwamba watu wanaohusika wanaendelea kupata haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amekwisha kuwasilisha kwenye hotuba yake, ofisi yangu kupitia idara zake hasa uandishi wa sheria itaendelea kutimiza yale ambayo tayari yamewekwa humo, lakini pia tuendelee tu kuahidi kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba kila ambacho tumekuwa tukikifanya hata kwa mbunge mmoja mmoja anapotuletea hoja, tutaendelea kutoa majibu ya haraka na tutaendelea vile vile kufanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Katiba na Sheria na kwa mambo yote yanayohusu mikataba. Nafikiri hili ni jambo ambalo tutaendelea kulitolea maelezo kadiri ya mikataba inavyojadiliwa, inavyohitimishwa, ikiendana na mashauri ambayo yako kwenye mahakama za ndani na za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukichelewa wakati mwingine kuongelea kesi iliyomalizika hatua moja lakini bado inaendelea kwenye hatua zingine, au kuna majadiliano mengine ambayo bado yanaendelea kwa mujibu wa sheria. Hoja ya mwisho ya Mheshimiwa Mpina, nafikiri alikuwa anaongelea Standard Chartered, na jambo hili bado kuna majadiliano ya serikali yanaendelea na wale walio na tuzo.
Asante sana Mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na naunga mkono hoja ya waziri na kupongeza sana.